Hata kama anapika kwa mtandio, anapika kwa nini, lakini tunasema fanya kwa kiasi.
Kila kitu kwa kiasi.
Fanya kila kitu kwa kiasi, kwa sababu tunaangalia mitandao ina faida, lakini pia ina madhara yake. Kuna, yani unajua unapoonesha mema yako, lakini ukumbuke maisha kuna kupanda, kuna kushuka. Hata watu wepesi kujua kwamba huyu ameshashuka ama huyu ameachwa.
Simple. Simple.
Ehe.
And clear.
Ehe, yani huyu ameshuka na huyu ameachwa.
Kwani kuna sema umeshuka, sema kafulia.
Kafulia, yes, ehe, yani kafulia.
Mtu akisema ameshuka, mtu sikakustai huyo.
Huyu kafulia au bado pambe?
Umeona? Ehe, yani mtu anasema kabisa kwamba huyu sasa hivi kafanya nini?
Kafulia
Kafulia. Huyu sasa hivi, yani kila mtu, yani chochote unachokifanya, yani fanya kwa kiasi. Yani hujazuiliwa, ni uhuru wako. Na hatuwezi kuingilia uhuru wa mtu kwa sababu hujavuka mipaka ya serikali, ya nchi, lakini pia unatakiwa kwamba mimi natupia sasa hivi napika, kumbe ile nyumba saa nyingine ni ya kupanga na watu wanaijua.
ya nchi. Na watu wanaijua.
Kuna mtu mmoja alikuwa yuko kwenye page ya Instagram anasema nina nyumba, naishi pazuri, sio naishi. Kuna watu wanaishi, mi naishi.
Kuna watu wanaishia.
Kuna watu wanaishia, mi naishi.
Kumbe mabrimeni wanajua kama hiyo nyumba mmepanga.
Sasa kuna watu wengine hawaelewi, kuna wengine wanaelewa. Sasa siku mbili tatu ile nyumba dalali anaipangisha. Mdomo koma, niko kazi.
Si kama popote.
Kama popote. Madalali kama popote.
Sasa.
Popote wana tabia moja.
We
Aliyekuja kutuambia Aziza
Aziza. Ndo kambi popote.
kwamba wewe 1 2 3, kwamba wewe kambi popote.
2 3 kwamba wewe kambi ya popote. Sasa.
Madalali, na madalali hivyo hivyo. Anakuambia kwani ile nyumba ya nani?
Kambi popote.